Bisusa. Sasa kinachokuchekesha nini hapa?
Anachekesha sana. Yaani jana umeacha kula kwa sababu ya Kimbetwile.
Huyo huyo unajua ananiuzi sana.
Yaani katika himaya hii kashatongoza wanawake kibao, katongoza huyu kamwacha, katongoza huyu kamwacha. Sasa cha msingi wewe tumzoee.
Ni king'ang'anizi, ananiuzi. He. Wewe acha tu. Tuachane na hayo, twende.
Mfunga, nasikia leo zamu yako kumpelekea chakula Sikitu. Sasa nilikuwa naomba twende wote huko, muda ukifika tu kumpelekea chakula Sikitu, na mimi nibebe bakuli tuongozane, maana mimi nasikia tu Sikitu kwenye himaya yetu, lakini mimi sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona. Kwa hiyo nilikuwa naomba lakini nibebe tu hata bakuli, moyo wangu upate kufurahi.
Wewe unajielewa kweli? Unataka unifuate mimi ninapopeleka chakula? Walinzi wakituona na wewe kingona akisikia, je, itakuwaje? Afu hiyo tabia yako mimi siipendi, kujifanya kama chizi. Wewe toka lini wanakuambia kule wanaenda wanaume kupeleka chakula? Afu hiyo tabia yako mimi siitaki.
Yaani nyie hapo kukicha tu kulukaluka tuloza malani kupika.
Sio sisi dada, sisi tumeshapika jana usiku. Leo ni zamu ya kina Tami.
Kula je?
Si tumeshakula dada, hata usituhesabie.
Sawa.
Samahani mtukufu, samahani kama nitakuwa na kuingilia, lakini haya ni mawazo yangu tu. Kuna kitu nataka kukushauri. Unaonaje huyu Sikitu ungemwacha rudi kwenye himaya yao? Kwa sababu naona wanaweza akasababisha matatizo makubwa kwenye himaya yetu ya Kisaki, na ukizingatia himaya ya Kisaki ni himaya yenye amani sana ikiongozwa na wewe mtukufu Kingwana.
Sikutegemea kama ungeweza kuongea upuzi kama huo. Kama mzee Mapunda kwenye himaya hii, mimi ndo ananisikiliza. Wewe kunishauri upuzi kama huo? Wewe nani? Sitaki urudie tena kauli yako.
Kanga nangalolo kalembale mbite kanga nangalolo kanga nangalolo kanga nangalolo kalembale mbite kanga nangalolo Mwalikalembe Mwalikalembe kalenga lengite kanga nangololo Mwalikalembe Mwalikalembe kalembale mbite kanga nangololo kanga nangololo kanga nangololo kalembale mbite kanga nangololo kanga nangololo kanga nangololo kalembale mbite kanga nangololo kanga nangololo kanga nangololo kalembale mbite kanga nangololo Mwalikalembe Mwalikalembe kalenga lengite kanga nangololo Mwalikalembe Mwalikalembe kalembale mbite kanga nangololo kanga nangololo kanga nangololo kalembale mbite kanga nangololo.
Mwalikalembe, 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 Mwalikalembe.
Sindile.
Anoga.
Wapi tena?
Si tunatoka mara moja tunaelekea hapo mtoni. Maana leo kwenye himaya siku ya mapumziko. Hivyo tumeona kupumzika kutwa nzima kwenye himaya tunajisikia sana uchovu. Tumeamua tuende mtoni, tuende tukaangalia ndoano zetu. Inawezekana tunapata hata samaki kidogo turudi nayo kwenye himaya.
Hivyo visamaki vyenyewe navyo mviacheke vile vinakuwa. Maana nyie kila siku mtoni tu, hivyo visamaki kweli vitakuwa. Maana uchu umewazidi sana.
Uchu? Uchu gani sasa? Wakati samaki hao tukiwapata, tukileta ndani ya himaya, nyinyi ndio mnaanza. Bwana, hamna limao, hamna pilipili, si ndio nyie? Au unaelewa ndugu yangu?
Alafu anachagua huyu mkubwa, si tuletee huyu, huyu mdogo. Ayuno tumlole yuno, ayu ningu ayu pelege. Jamani.
Aya sawa, sisi tunaenda kwanza hapo bondeni.
Hamna shida.
Misande.
Wenzetu.
Tulia kwanza Misande. Huyu wa mbele huyu. Ipo siku bwana.
Anoga, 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 Anoga,